Jumapili ya leo ni Septemba 19, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotokana na Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema umezaliwa kwa Roho atiaye uzima. Neno letu la msingi linatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 49, tafsiri ya Amplified Classic, nalo linasema, na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kila mtu anayezaliwa katika ulimwengu huu anakuja na uzima wa asili ya kibinadamu. Uzima huo hata hivyo ni ule unaoharibika, ni ule ambao hatimaye hufa, uko chini ya magonjwa, maradhi na kifo. Huu ndio uzima na asili ya Adamu wa kwanza na wote waliozaliwa baada yake, watu ambao hawajabadilishwa au kuzaliwa upya. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 47 hadi 48, neno linasema, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kumbuka wakati uliotumika katika sentesi inasema, kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na hiyo ni sahihi kabisa. Ndio maana Yesu katika mawasiliano yake na Nikodemas alimwambia, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Unapozaliwa mara ya pili, unafanana na Bwana kutoka mbinguni. Kwa hiyo kama Wakristo tuna uzima wa kimungu, tuna asili ya kimungu sasa. Yule ambaye hajapokea uzima huu wa Mungu ni wa dunia hii, ni wa udongo, na anakuwa anahusika na upotovu na vyote vilivyo kinyume au vilivyo hasi vya dunia hii. Anakuwa chini ya vitu na mifumo ya dunia hii na anaelemewa na ushawishi wa uharibifu wa dunia hii. Lakini ashukuriwe Mungu, mahusiano yako na Adamu wa kwanza yamekwisha kukatwa kabisa na milele. Kristo ndio uzao wako, mzizi wako na urithi wako. Umezaliwa kutoka mbinguni. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Angalia Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Wakati kifo kinafanya kazi kwa ambaye hajabadilishwa, ambaye hajazaliwa upya, wewe ni wa Roho atoaye uzima. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Uzima unafanya kazi ndani yako. Utukufu kwa Mungu. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kuwa mahusiano na kuangamia yamekatwa kabisa, kwa sababu nimezaliwa na Mungu katika mfano wa Adamu wa pili na wa mwisho, Yesu Kristo. Mimi si wa ulimwengu huu. Mimi ni wa mbinguni, raia mwenza na watakatifu, mtu wa familia ya Mungu, nikiwaleta wengi katika ufalme. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 7. Neno linasema, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Na katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13 neno linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.